Viongozi wenzangu, nije kuungana nanyi wananchi wenzangu katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Na mara baada ya kuripoti, mimi pamoja na katibu tawala tulianza kazi rasmi, lakini leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika katika wilaya ya Ileje. Tumeanza ziara yetu asubuhi, tulipokelewa pale kwenye kijiji cha kwanza kabisa, tukatembelea kwenye eneo la mpaka wetu, lakini tukazungumza na wananchi pale Isongole, lakini tukaenda kutembelea maendeleo ya mradi wetu wa maji, na hatimaye tumefika kwenye kikao hiki cha ndani ambacho kama ilivyozungumzwa kwamba nilielekeza katika kila wilaya ambayo ningetembelea, ningependa pia kuonana na makundi maalum, ikiwemo makundi ya viongozi wetu wa dini, makundi ya viongozi wetu wa mila, lakini hali kadhalika makundi ya wazee wetu. Tumefanya hivyo ni kwa sababu tunatambua umuhimu wenu, ni kwa sababu tunatambua majukumu yenu, ni kwa sababu tunatambua kazi ambayo mmekuwa mkiifanya katika jamii, lakini ni kwa sababu tunaheshimu mila, desturi na utamaduni wetu wa Kiafrika, utamaduni wetu wa Kitanzania, ambao kwetu sisi wazee wetu ni watu ambao tunawaheshimu sana, ni watu ambao tunawategemea sana, ni watu ambao tunawatumaini sana. Viongozi wa dini ni watu ambao tunawaheshimu sana, ni watu ambao tunawatumaini sana, ni watu ambao tunawategemea sana. Viongozi wetu wa mila ni watu ambao tunawategemea, tunawaheshimu na tunawatumaini sana. Ndio maana vikao vyangu vya awali kabisa ambavyo nilianza kukutana na makundi yao katika ngazi ya mkoa, lakini nikasema wazee, viongozi wa dini na viongozi wa mila hawapo tu kwenye ngazi ya mkoa, kwenye wilaya pia wanapatikana. Najua kazi wakuu wa wilaya wanaifanya na wanaendelea kuifanya kwa kiwango kikubwa sana, lakini nikasema mimi kwa sababu ni mgeni pia isingekuwa vyema kuendelea kufanya kazi, nazunguka kwenye wilaya alafu nafika kwenye wilaya nisionane na haya makundi. Kwa hiyo nikasema naomba niangalie utaratibu nikutane na hawa viongozi na viongozi wangu, kwa sababu najua wana mengi ya kusema, lakini wana mengi ya kushauri, lakini wana mengi pia ambayo wameyaona ambayo yanaweza kutusaidia sisi katika kutekeleza majukumu yetu vyema. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, viongozi wangu wa dini, viongozi wangu wa mila, nitumie fursa hii kubisha hodi kwenu, hodi Ileje. Lakini nitumie fursa hii niombe mnipokee, na nitumie fursa hii pia niombe mnisaidie kazi ya kuongoza mkoa wa Songwe, mtusaidie kazi ya kuongoza wilaya ya Ileje.